Asante Mungu kwa unatupenda, asante kwa sababu umeruhusu na leo tujifunze somo hili zuri. Baba, njoo utufundishe, njoo uwe nasi kwa jina la Yesu, amina. Nimepata taarifa kuwa LTF atufuatilie. LTF ni kule Sumbawanga, Katavi na Mpanda. Lakini pia nimepata taarifa kuwa CTF watupata kwa karibu kabisa na kila siku wamekuwa wakitufuatilia. CTF ni maeneo yote ya Dodoma na kule kote, lakini South Island kote watufuatilia, Chato kule, lakini pia Mwanza tumepata taarifa kuwa watufuatilia. Mzidi kubarikiwa. Leo tuna somo moja zuri linasema, somo la leo ni zuri linasema, siku ya saba Mungu aliumba nini? Siku ya saba Mungu aliumba nini? Dunia iliumbwa kwa muda wa siku ngapi?
Sita.
Je, siku ya saba ni nini kiliumbwa? Wewe unatupatia kwa mbali, pengine uko LTF, pengine uko CTF, pengine uko Seki, pengine uko South Island, pengine uko Zanzibar. Njoo tujifunze pamoja nini kiliumbwa siku ya saba. Fungua Biblia yako, tunaenda kusoma Mwanzo 2 mstari wa ngapi?
Mwanzo 2 mstari wa 2 inasema,
Na siku ya saba
na siku ya saba
Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya,
Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya,
akasitarehe,
akasitarehe,
akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Mstari wa 3.
Mstari wa 3.
Mungu akaibariki siku ya saba.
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 Mungu akaibariki siku ya saba,
Mungu akaibariki siku ya saba.
akaitakasa.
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 Kwa sababu katika siku hiyo
Kwa sababu katika siku hiyo
Mungu alistarehe,
Mungu alistarehe,
akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Swali, Sabato ni nini? Sabato kwa Kiebrania inaitwa Shabbat. Inaitwa nini?
Shabbat.
Inaitwa nini?
Shabbat.
Yenye maana ya neno pumziko. Inamaanisha nini?
Pumziko.
Inamaanisha nini?
Pumziko.
Pumziko ni nini? Pumziko ni kuacha kufanya kazi. Kuacha kufanya nini?
Kazi.
Kimwili, sema kimwili na kiakili.
Kimwili na kiakili.
Je, akili inafanyaje kazi wakati mwili haufanyi kazi? Unaweza kusema umepumzika. Niangalie mimi hapa. Hapa mimi nimepumzika, sijapumzika?
Umepumzika.
Kwenye kimwili utaona kama nimepumzika, lakini kama kichwani ninawaza biashara zangu. Mfano, nawaza, oh, jana sikufanya homework, mwalimu atanichapa. Hapo nimepumzika, bado nafanya kazi?
Bado nafanya kazi.
Kwa hiyo kupumzika ni kuacha kufanya kazi kimwili na kiakili. Kimwili na nini?
Kiakili.
Kwa hiyo Sabato maana yake ni kupumzika. Ni kufanya nini?
Kupumzika.
Kustarehe ni kufurahia kazi uliyoifanya. Ni kufurahia kazi uliyoifanya nini?
Ifanya.
Kwa hiyo kwenye Sabato tunapumzika. Sema Sabato tutapumzika.
Sabato tutapumzika.
Sabato tutastarehe.
Sabato tutastarehe.
Ina maana Sabato tutafurahia kazi tuliyofanya kwa muda wa siku 6. Lakini wakati tunafurahia kazi hiyo, tutafurahia uumbaji wa Mungu. Siku ya Sabato, sikia mtoto unayesikiliza kwa mbali na uliyeko hapa Mbuyuni SDA hii katika VBS hii, ili tujue umepumzika. Moja, lazima upumzike.
Ili tujue umetunza Sabato, moja, lazima upumzike. Mbili, lazima ustarehe. Utastarehe kwa kuacha kusoma, kwa kuacha kufanya mitihani, kwa kuacha kuwaza masomo na kuwaza uumbaji wa Mungu. Kwa siku ya Sabato natamani kuone ukiangalia jua, hebu angalia jua. Unasema kweli Mungu aliumba. Ukiangalia mti kama mti wetu huu, unasema kweli Mungu aliumba. Huu ni mfano wa ile miti iliyoko kule nje. Ina maana Jumamosi ni muda mzuri wa kuangalia miti na kufurahi kwamba Mungu aliumba. Ukiangalia samaki baharini, ukiangalia humu kuna nini? Ukimwangalia samaki kama huyu baharini, unafurahia Mungu aliumba. Hapo unakuwa umestarehe. Unakuwa umefanya nini? Unakuwa umefanya nini?
Umestarehe.
Sabato imetakaswa. Kutakaswa ni kufanya kitu kuwa bora zaidi. Kufanya kitu kuwa bora Kufanya kitu kuwa bora
zaidi. zaidi.
Siku zote ni bora, lakini Sabato ni siku bora zaidi. Siku zote ni bora, lakini Sabato aliitakasa na kuifanya kuwa bora zaidi. Nikualike kesho. Kesho ukipata muda, ukapata nafasi, nitakuelekeza na tutajifunza dhambi ilitoka wapi. Njoo kesho tujifunze. Wangapi wanasema mwalimu, mwalimu, kesho tutahudhuria? Wangapi? Tusimame wote tuombe. Tusimame tuombe, tusimame tuombe, tusimame. Wangapi wanasema Bwana, tumeelewa Sabato ni nini? Tuonyeshe mikono. Wanasema kweli mwalimu, tumeelewa Sabato ni nini? Kweli mwalimu, tumeelewa kustarehe ni nini? Kweli mwalimu, tumeelewa utakaso wa Sabato ni upi? Kweli mwalimu, tumeelewa kupumzika ni nini? Tunaahidi kuipata Sabato kama inavyotaka. Onyeshe mikono. Tuombe, tuombe. Fumba macho, fumba macho. Wewe tupatia kwa mbali, wewe tupatia kwa mbali, wewe tupatia kwa mbali. Weka mikono namna hii, weka mikono namna hii. Fumba macho tuombe. Ulioko hapa Mbuyuni, tufumbe macho tuombe, tuombe, tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, uishie mara pasiri juu mbinguni. Watoto wako wadogo tumekuja. Tumejifunza Sabato ni nini, tumeelewa maana ya kustarehe, tumeelewa maana ya kupumzika, tumeelewa maana ya utakaso. Baba, tunatamani Sabato zijazo tukazitendee kama neno lako linavyosema. Lakini kesho tena tuwaishe tujifunze. Je, dhambi ni nini? Mwisho wa dhambi ni upi? Je, Sabato itakuwepo baadaye? Maana dunia imekuwa mbovu. Baba, tusaidie kesho tufike. Na wanaosema kesho watahudhuria waseme amina.
Amina.